Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, licha ya bunge la seneti kuweza kupitisha hoja ya kumtimua gavana wa Meru Kawira Mwangaza, mambo yanaonekana kuwa magumu sana katika eneo la Meru, ambapo sasa kuna kesi ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani na mahakama imeweza kusimamisha kwa muda hoja ambayo iliweza kupitishwa na bunge la seneti, ambapo siku ya jana tuliweza kushuhudia wale ambao ni maseneta waliweza kupiga kura na kuweza kupitisha hoja ambayo iliweza kupitishwa na wale ambao ni ma MCA ama wawakilishi wadi kutoka eneo la Meru. Na sasa taarifa za ndani zilikuwa zinaeleza kwamba huenda baada tu ya Kawira Mwangaza kuweza kubanduliwa uongozini, sasa yule ambaye ni naibu wake, anamzungumzia Mheshimiwa Isaac Mutuma, angechukua nafasi hiyo, lakini sasa mambo yanaonekana kuwa mbaya zaidi, ambapo sasa kesi ambayo iliwasilishwa na Kawira inafaa kusikizwa kwanza endapo nafasi hiyo itakuwa inawachwa wazi, ambapo taarifa zimekuwa zikieleza kwamba sasa licha ya kwamba Gavana Kawira Mwangaza ameweza kuacha kazi yake ama ameweza kubanduliwa uongozini, bado nafasi ya ugavana haijaweza kuwekwa wazi na kaunti ya Meru. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Kawira alifaa kuweza kubanduliwa uongozini ama unafikiria kwamba kuna vile alichezwa mahali? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.